Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umefanyika majira ya saa 9 katika dimba la Sokoine Mbeya. Ifahamike tumeshuhudia kikosi cha Ihefu kikiongozwa na Zuberi Katwila kimeweza kualika timu ya soka ya Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ifahamike Yanga wameweza kuibuka na ushindi mnono baada ya kuibuka na ushindi wa goli 3-0 baada ya kazi nzuri ambayo timu wananchi inawapa mashabiki wake. Ifahamike Yanga waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika ya 13 kwa goli la Deus Kaseke akimalizia pasi safi Saidi Ntibazonkiza, moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango safi. Fahamike baada hapo tukashuhudia kikosi cha Yanga mpaka half time kiliweza kutoka kikiwa kifua mbele kwa goli moja la Kaseke, lakini katika kipindi cha pili dakika ya 50 Yacouba Sogne ameweza kuwanyanyua mashabiki baada ya kumalizia pasi safi tena kutoka kwa Saidi Ntibazonkiza. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia moja ya viungo hatari, kijana mdogo sana huyo Faisal Toto ameweza kushinda goli jingine la tatu na kuifanya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Fahamike kikosi cha Yanga kwa sasa tunaona kinatoa burudani safi, kinaweza kuwapa furaha mashabiki wao. Kwa sasa tunaona kikosi hiko kimeweza kucheza michezo 17, kimeweza kushinda michezo 13 na kudraw michezo minne huku kikiwa hakijapoteza mchezo hata mmoja. Lakini kwa upande mwingine kocha leo ameweza kuweka kikosi cha kwanza ambacho golini alikuwa ni Metacha Mnata, namba 2 Kibwana Shomari, namba 3 Yasin Mustafa, namba 4 Lamine Moro, namba 5 ni Mwamnyeto, 6 Mukoko, 7 Faisal, na tunaona 8 ameweza kucheza Tuisila na 10 Yakuba, 11 Kaseke na mchezaji Saidi Ntibazonkiza ameweza kucheza kama namba 10. Tumeona kikosi hiko kimeweza kufanya vizuri chini ya mwalimu Cedric Kaze na tumeshuhudia Yanga wameweza kuibuka na ushindi mnono. Kwa upande wa wachezaji wa akiba kulikuwa na Shikalo, Adeyum, Makapu, Mauya, Niyonzima na Michael Sarpong, bila kumsahau Faridi Musa. Lakini kwa upande mwingine Yanga baada ya kuibuka na ushindi huo sasa inakuwa ni timu yenye inaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 43 wakiwa wamecheza michezo 17 huku wakiwa wameshinda michezo 13 wakiwa wamedraw michezo minne na hawajapoteza mchezo hata mmoja. Lakini kwa upande mwingine tunaona magoli ya kufunga, wameweza kufunga magoli 28 huku wakiwa wamefungwa magoli 6, na tunaona kikosi cha Yanga ndicho kikosi ambacho tunaweza kusema kwa sasa kinafanya vizuri chini ya mwalimu Cedric Kaze. Lakini kwa upande mwingine nafasi ya pili inakamatwa na Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo 14 na wao wameweza kushinda michezo 10, kudraw michezo miwili na kupoteza miwili na wameweza kuvuna alama 32. Kwa hiyo Yanga siku ya leo tumeweza kuona wameweza kuibuka na ushindi mnono katika dimba la Sokoine baada ya kuwapachika Ihefu goli 3-0, mabao kutoka kwa Deus Kaseke dakika ya 13, Yacouba Sogne dakika ya 50, bila kumsahau Feitoto Faisal Salum dakika ya 60. Na kwa leo tumemshuhudia mchezaji Saidi Ntibazonkiza ameweza kuonyesha makali yake kwa mara nyingine tena baada ya mchezo wa kwanza kuonyesha kiwango safi. Tumemshuhudia mchezaji huyu ni mpya katika kikosi cha Yanga, lakini kwa upande mwingine anafanya vizuri licha ya kuwa ni mgeni. Tuambie siku ya leo unamchagua nani man of the match? Asante, bye bye.